Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, hii ni MCL Talk, utakuwa na mimi Letricia Pamba. Leo tuna mgeni, tunaweza akajitambulisha ni nani na anafanya nini.
Mimi naitwa Profesa Lugano Kusiluka, ni makamu mkuu wa Chuo Kikuu Mzumbe.
Karibu sana katika studio za MCL Digital.
Nashukuru sana.
Profesa Kusiluka, swali langu la kwanza ni unaongeaje kuhusiana na changamoto katika ujuzi kati ya wanafunzi ambao wako chuoni na kwenda katika kuajiriwa, sasa known as skills mismatch?
Kwanza the skills match, kitu cha kwanza.
Okay.
Kwa sababu kitu cha kwanza mhitimu anatakiwa awe amebobea kwenye eneo lake la taaluma. Kama amesoma uchumi au anaujua uchumi vizuri. Kama ni mhandisi anajua uhandisi vizuri, kama ni daktari anaufanya vizuri.
Najua daktari vizuri.
Sasa hilo ni kitu cha kwanza. Lakini soko la ajira linahitaji zaidi ya hivyo.
Yeah.
Na mambo ambayo yanahitajika sasa hivi kwenye soko la ajira la kisasa la karne hii, moja ni kwamba mhitimu anatakiwa awe ni mtu ambaye anaweza kucommunicate, awe ni mtu ambaye anaweza kujieleza vizuri, anaweza kujiuza vizuri, anaweza kuonyesha vipawa alivyo navyo. Hilo ni moja. Lakini pili, soko la ajira la sasa linahitaji watu ambao ni wabunifu. Mtu ambaye anabuni, anakuja na bidhaa za aina mbalimbali, anakuja na huduma za aina mbalimbali ambazo soko linahitaji.
Ndio.
Lakini anatakiwa kuwa ni mtu ambaye anaweza kufanya kazi na wenzie. Mtu ambaye anajua fursa ziko nyingi, zimesambaa, na huyu ana hili, huyu ana hili, nikiziunganisha kwa pamoja ninapata kitu ninachokitaka.
Yeah.
Lakini sasa hivi pia vijana au wahitimu wanatakiwa wawe wanajua mtandao. Biashara mtandao inakuwa sana. Wote mnajua Amazon imekuwa namna gani.
Yeah.
Kwa hiyo vijana wanatakiwa wajue hivyo, na kwa kweli tunaona kwamba vijana wengi wanaonekana wanajua sana maeneo hayo. Lakini wanatakiwa wawe ni watu ambao wanaweza kujenga mahusiano na wenzao, na wanaziona fursa na wanazikimbilia fursa. Kwa hiyo kwa ujumla hakuna skills mismatch kwa namna ambayo inatafsiriwa sasa hivi.
Ndio.
Ila ninachosema ni kwamba tunahitaji kuongeza juhudi ya kuona kwamba wahitimu wetu wanachukua pia haya maeneo ambayo yanahitajika kwenye soko na yao wao wanafanya kazi.
Sasa tunawezaje kuandaa vijana ambao wako chuoni ili waweze kwenda that extra mile, waweze kwenda zaidi ya certificate ambao watapewa shuleni, aweze kuwa mbunifu, aweze kufikiria beyond kuajiriwa?
Tunawaandaa tayari, na sisi tulio kwenye vyuo vikuu hatuko kwenye ulimwengu tofauti. Tuna watoto, tuna vijana wanasoma humo humo, na tunajua mapungufu machache kama nilivyosema.
Ndio.
Na kwa hiyo vyuo vingi kwa sasa unakuta katika mafunzo lazima tunaandaa mafunzo mengine tunaita ya kujenga uwezo katika maeneo haya ambao wanaonekana kama wanapungukiwa. Kwa hiyo na pia aina hii ya mafunzo yanapatikana sana kwenye mtandao.
Ndio.
Kwa hiyo pia tunatakiwa kuhamasisha vijana wetu wanapotumia mtandao wautumie kwa kuelimika na kwa faida.
Ni kweli.
Sasa hatuoni kama hilo nalo linafanyika vizuri. Kwa hiyo ulimwengu wa sasa vijana wakitayarishwa kwa maana vyuo kushiriki kuandaa mafunzo ya aina hiyo, na tunafanya hivyo, na ukienda kwenye maonyesho utaona dalili zinaonyesha kwamba wameanza kuiva.
Yeah.
Kwa hiyo tuna imani kwamba kwa sababu tunaendelea, hiyo ni sehemu ya hatua za maendeleo.
Mm.
Yeah.
Sasa hivi na serikali ya awamu ya tano imebeba sana Tanzania ya viwanda. Je, elimu yetu sisi inakidhi vipi kuelekea Tanzania ya viwanda?
Tanzania viwanda hii ni kama awamu ya pili.
Okay.
Nchi hii ilikuwa na viwanda vingi sana katika awamu ya kwanza, na waliviendesha Watanzania, na Watanzania ambao wameelimishwa na taasisi za elimu ya juu au taasisi zingine ndani ya Tanzania, na vyuo hivyo vipo.
Mhm.
Kwa hiyo na unaposikia kwamba uchumi wa Tanzania unakuwa kwa kasi kama 7% tena kuzidi nchi zingine, maana yake ni kwamba tayari dhana ya Tanzania viwanda imo miongoni mwa wananchi wa Tanzania.
Yeah.
Lakini Tanzania ya viwanda inamaanisha nini? Unatakiwa kuwa na mainjinia, kwa maana kwamba kama unataka kujenga mitambo unahitaji kuwa na wachumi, unahitaji kuwa na watu waliobobea katika biashara, watu wanaotunza fedha vizuri, watu wanaoweza kuuza zile bidhaa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na zote hizi zinatolewa.
Kwenye vyuo vyetu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo Tanzania viwanda, nafikiri ambacho kilikosekana labda huko nyuma ni ile uhamasishaji mkubwa katika ngazi ya juu, ngazi ya kisiasa. Na sasa kwa sababu rais wa nchi ambaye ndio ameshika usukani kwa ajili ya nchi hii anaisema kwa namna ambayo kila mtu anaelewa, nadhani Tanzania kwa kweli itakuwa Tanzania ya viwanda. Kila siku tunawasikia Mwananchi Communications Limited kwenye vyombo vyenu vingi mnazungumza habari ya kufungua kiwanda huku, habari ya maonyesho haya. Hiyo ndio Tanzania ya viwanda inayozungumzwa. Hakuna kitu zaidi ya hicho.
Kumekuwa na wimbi kubwa la wanafunzi kutoka Tanzania kwenda kutafuta elimu, hasa hasa elimu za juu za vyuoni nje ya nchi, mfano nchi kama China, Malaysia zimekuwa zikipokea wanafunzi wengi kutoka Tanzania. Unahisi nini ambacho kinafanya wanafunzi au wazazi watake kuwapeleka watoto zao nje kusoma na sio hapa?
Idadi ya wanafunzi wa Kitanzania wanaosoma nje ni ndogo kuliko wale wanaosoma hapa. Na kwenye mchango wa uchumi wa nchi hii ni wale wengi waliosoma hapa na wengine hawajapata hata hiyo fursa ya kupeleka kwenda nje, ndio wanaoendesha uchumi huu. Lakini tuko kwenye Tanzania ya utandawazi, tuko kwenye global economy, na ili tuweze kushiriki vizuri kama nchi kwenye uchumi huo wa kidunia ni lazima tujue nini kinaendelea sehemu zingine. Kwa hiyo hawa wanaokwenda kusoma sehemu zingine, wanaopata fursa hizo, nafikiri moja ni kwamba wanakwenda kujifunza mambo ambayo yanahitajika kutoka kwenye uchumi wa kiulimwengu ili na wao waweze kushiriki. Lakini unatakiwa ujue kwamba nchi hizi zingine sio kwamba hazileti watu wao, zinaleta watu wao kwa namna mbalimbali.
Yeah.
Unasikia wameleta volunteers, volunteer service organization, wanakuja kujifunza kilichoko Tanzania.
Tanzania.
Na ukifuatilia baadaye mabalozi wanaokuja huku ni wale walikuja huku kama volunteers. Kwa hiyo wanaijua Tanzania. Kwa hiyo na wao wanasoma Tanzania kwa namna fulani tofauti.
Ndio.
Wengine wanakuja kama watalii, anakaa mwezi huko, anazunguka huko, unasema wewe huyu ni mtalii, anaisoma Tanzania. Kwa hiyo na wao wanaleta, ila utaratibu ni tofauti. Lakini kama na mimi ningetamani kama kila kijana akipata nafasi ya kwenda nchi zingine akaona wanafanya nini, arudi ili isaidie kwenye kufanya maboresho ya vile tunavyofanya, ni jambo jema.
Yeah, localization. Okay.
Kwa hiyo sitaki kuioanisha sana na kiwango cha elimu tunachotoa. Kwa taarifa yako, vijana wetu wanaosoma hapa wakienda huko nje wanavyofanya vizuri, hicho ndio kigezo ya kuonyesha kwamba kumbe huku tuna elimu nzuri.
Ndio. Nzuri.
Naomba hili wazo liwe linatoka, maanake kunaanza kujengeka dhana kwamba wazazi wanapeleka vijana wao nje kwa sababu wanakimbia elimu yetu mbaya.
Nje. Yeah.
Si kweli.
Okay. Labda Profesa, naomba utupe tips tatu ambazo zinaweza zikamsaidia kijana ambaye atakuwa anaangalia sasa hivi aweze kuanza kufikiria labda kuhusu kujiajiri na wasitegemee sana kwamba nikimaliza shule nini nikaajiriwe sehemu fulani. So only 3 tips ambazo kila kijana anatakiwa labda azifikirie au awe nazo ili mbeleni aweze kujiajiri.
Kwanza anatakiwa asome kwa makini, ahakikishe kwamba katika eneo la kitaaluma analosomea anabobea. Hiyo ni namba moja. Lakini awe ni mbunifu, awe na mawazo ya kubuni, afikiri kwa upana na kuziona fursa ziliko, na fursa ziko nyingi. Lakini kwa sababu vijana wengi wanatumia sana mtandao, ninawaasa wautumie mtandao kwa kutafuta maarifa na kutafuta fursa kwa ajili ya ajira, na ziko nyingi.
Kabisa.
Hivyo ndio vitu vitatu ambavyo naweza kuvisema kwa sasa.
Asante sana Profesa, karibu katika studio zetu.
Thank you very much, madam. Asante.
Usisahau kulike, comment na kusubscribe katika channel yetu ya MCL Digital. Ulikuwa na mimi Leticia Pamba, hii ni MCL Talk.
Subscribe MCL Digital.